Na kwenye shot hii hapa nimekutana na Jokate katika hii Marketing Forum ya 2014 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwenyekiti au CEO wa Kidoti Company, unazungumziaje forum hii hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza wanafunzi wote ambao wameweza kuandaa tukio letu la leo, lakini muhimu kuwapongeza wanafunzi ambao wamejitokeza. Nimesikitishwa actually, wasichana na najua marketing wasichana ni wengi, lakini sio wengi ambao wamejitokeza. Hiyo ni changamoto kwa wasichana ambao wanasoma marketing. Kama unataka kuwa marketer mzuri, lazima uwe na kiherehere, kimbelembele, si ndio? Lazima uwe na kimbelembele. If you wanna be a good marketer, you have to have ile kwamba every event ina happen wewe uko unaangalia who's happening, who's going, what's going, that makes you a better marketer. Lakini in general nataka niwapongeze sana wanafunzi, imenitia sana moyo UDSM. Hivi ndio chuo inavyobidi iwe. Tanzania lazima tuwe to invest kwenye ideas za wanafunzi wa vyuoni, kwamba wanafunzi wa vyuoni wana ideas nyingi sana, lakini tuwape platform ya kuonyesha ideas zao, tupunguze siasa kwenye vyuo, tuongeze zaidi wanafunzi kuweza kufanya kushowcase vitu vyao.
Naam, kwenye kampuni yako Jokate, wewe unafanya mpango gani ambao unaweza kufanya ukawafaidisha vijana kama vijana? Unarudisha kwa sababu unapata kutoka kwa vijana, jinsi gani unarudisha kwa vijana?
Yes, kabisa kabisa. Mimi kwanza mimi brand yangu ni brand ya vijana in the sense kwamba imetengenezwa na vijana, ni kwa ajili ya vijana na umma nzima ya Watanzania, lakini ni brand ambayo inaendeshwa na vijana. Kwa hiyo lazima tunawaelewa zaidi vijana kwa sababu tunaelewa struggles ambazo wanapitia, tunaelewa changamoto ambazo wanaziona. Kwa hiyo ni brand ambayo tunafurahi kusema it's a proudly youth friendly brand. Lakini kusema kurudisha, tuna products nyingi tu kama nilivyosema pale awali kwamba tunataka kufanya programs mbalimbali na mashule, tutaanza vijijini, lakini huko mjini tutakuwa tunaendelea ku interact na wanafunzi, kukumbushana wajibu wetu kama Watanzania, kama vijana, kubadilisha nchi, kubadilisha mitazamo ya watu, kwa sababu sisi ndio tuna mwanga, lazima tuwe ile torch, wengine waweze kuona njia sahihi ya kwenda.
Naam, kwa kumalizia, neno gani la mwisho kwa ambao wanatazama blog hii hapa pamoja na wanafunzi na Watanzania kwa ujumla?
Wanaotazama blog hii, nashukuru kwanza kwa kutazama, lakini vile vile as young people, let's be passionate, let's fight hard, let's struggle, let's hustle, let's realize our dreams. Na muda wetu ni sasa, sio kesho wala jana, ni sasa. Tufanyie kazi ndoto zetu.
Nashukuru sana Kidoti kwa time yako CEO.
Mwah.
Nashukuru sana.
Ah, yeah, okay.